Ndio kinaya na mambo yote ya jumla ambayo ninaenda kuyazungumzia leo. Katika Biblia kuna wahusika wachache ambao ninaenda kuangazia ambao walishurutisha ukarimu. Walitafuta fursa ili waweze kufanya makubwa katika ulimwengu, na walipokuwa wanaonekana kwamba hawaeleweki, walishurutisha watu wakubali fadhili zao. Kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 16 fungu la 14, Biblia inataja mwanamke mmoja katika Biblia anayeitwa Lydia. Kitabu ni Matendo 16 fungu la 14, Biblia inasema hivi: mwanamke mmoja jina lake Lydia, mwenye kuuza rangi ya zambarau, mwenyeji wa Thiatira, mcha Mungu, akatusikiliza, ambaye moyo wake umefunguliwa na Bwana ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo. Fungu la 15, hata alipokwisha kubatizwa yeye na nyumba yake, akatusihi akisema, kama mumeniona kuwa mwaminifu kwa Bwana, ingieni nyumbani mwangu mukakae. Akatushurutisha. Biblia inataja sifa za mwanamke huyu aliyekuwa anaitwa Lydia. Biblia inasema alikuwa ni mfanyabiashara tajika aliyekuwa anauza vitambaa vya rangi ya zambarau. Zamani watu waliokuwa wanauza vioo, vitambaa vya rangi ya zambarau hawakuwa watu hivi hivi, walikuwa ni mabwenyenye. Biblia inataja mwanamke mmoja na inataja sifa zake, zile sifa ambazo zinatajwa kwa ajili ya mwanamke huyu. Hataji kwamba alikuwa ni mwanamke aliyekuwa anafanya tu biashara. Hapana. Inafaa wakati tunatajwa, wapendwa, tusitajwe kwamba wewe ni mwalimu tu, mwanataaluma tu. Hapana. Isitajwe kwamba wewe ni mkulima mashuhuri tu. Hapana, haitoshi. Biblia inaeleza kwamba mwanamke huyu alikuwa ni mcha Mungu. Mcha Mungu. Aliposikia Paulo akihubiri habari njema, aliitikia mwito, akawa mcha Mungu. Mcha Mungu ni mtu ambaye ana sifa ya kuamini ambayo siyo ya kawaida. Biblia pia inataja kwamba mwanamke huyu alisikiliza mahusia ya Paulo. Kwa hivyo sifa nyingine ya pili ya mwanamke huyu, alikuwa ni mtu wa kusikia. Wapendwa, wache niwaambie, si kila mtu ambaye ameingia hapa kanisani anasikia. Si kila mtu ameingia kanisani anasikia. Hata kusikia ni kipawa ambacho unafaa uombe kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kumbukumbu la Torati 28 fungu la kwanza inasema, itakuwa utakaposikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake ni kuagizayo leo, usipoenda mkono wa kulia wala kushoto, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Kusikia, kusikia. Yesu alisema kwamba mnamo nyakati za mwisho watu watakuwa na masikio lakini hawatasikia, watasikia lakini hawataelewa. Kusikia. Mwanamke huyu anatajwa sifa ya pili Kutokana na ile ya kwanza ya kumucha Mungu, Biblia inasema kwamba alikuwa ni mtu wa kusikia, mtu wa kusikia. Alafu sifa ya tatu ya mwanamke huyu wa Thiatira aliyekuwa anaitwa Lydia, sifa ya tatu inatajwa kwamba moyo wake ulikuwa umefunguliwa na Bwana. Moyo wake ulikuwa umefunguliwa na Bwana. Moyo, unajua, unaweza kuwa unaenda kanisani miaka na mikaka, lakini moyo wako umefungwa. Inafaa uombe moyo wako ufunguliwe na Bwana. Watu wengi wana mioyo migumu kama yale maandazi yanaitwa kangumo, mioyo migumu ambayo kama unayala hayo maandazi, nasikia wengine wanasema yanatengenezwa na ile kemikali ya kutunzia maiti, sijui kama ni ukweli. Maandazi hayo sasa, kama unayala lazima ukaze meno kabisa, na kama hauna kinywaji, basi lazima meno yako yawe ni magumu. Sasa watu wengine mioyo yao ni migumu kama maandazi ya kangumo. Sasa mwanamke huyu, Biblia inasema kwamba Mungu alikuwa amefungua moyo wake. Mungu atakapokuwa amefungua moyo wako, mambo yako yatakuwa na huduma yako ambayo unaitoa kwa ajili ya Mungu, mambo yatakuwa mazuri zaidi, huduma ya Mungu itakuwa tena safi zaidi. Biblia inasema pia mwanamke huyu aliyatunza maneno yaliyonenwa na Paulo. Alikuwa anatunza. Wale ambao ni walimu wanafahamu hii kauli ambayo ninaenda kuisema. Unapokuwa unafundisha pale darasani na wanafunzi wengine kesho yake ukija waulize, "Good morning class, good morning madam, or good morning sir," alafu wanaanza kusema wewe jana anafanya recap, jana tulijifunza nini? Wengine unapata wanafunzi wengine hawakumbuki chochote, hawakumbuki. Lakini mwanamke huyu kuna kitu kinaitwa retention. Retention capacity yake ilikuwa kubwa. Kuna watu wanafundishwa maneno ya Mungu lakini hawashiki, hawashiki. Hata wakitoka hapa, nani alihubiri? Si pasa yule alikuwa anaitwa MOSOBA, si mnajua vile anachekesha watu. Ni bora tu ungekuwa mwenyewe, hakumbuki chochote. Yaani yeye miaka nenda rudi yuko vile vile. Ukimwambia anunue lesoni hana, Biblia hana, yaani yeye anakaa tu hivyo, yaani hana kitu ambacho ni cha kuhifadhi ule wema wa Mungu na maneno ambayo anasikia yahubiri ayahifadhi moyoni mwako. Mkristo ni yule ambaye ana retention capacity, kutunza kile ambacho amekisikia kiendelee kusalia ndani yake. Sasa kama ukila chakula na tumbo isihifadhi chakula, hata kifanyiwe digestion, utakuwa mtu wewe kweli? Utakuwa mtu ukiwa ni Mkristo ambao hausikii na pia hauyatunzi yale maneno ambayo unasikia, utakuwa ni Mkristo wa aina gani? Utakuwa ni Mkristo ambaye hajamakinika vizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Wale wa nyuma pale, Bwana asifiwe. Wa katikati, Bwana asifiwe.
Amen.
Ehe, hakikisha kwamba unaniangalia, uhakikishe kwamba unaniangalia na usiegemee kwenye ukuta. Hakikisha kwamba unaniangalia. Hakikisha unaniangalia. Si mwalimu, lazima uangalie mwalimu. Kuna kitu kinaitwa eye contact, ndio? Sasa huwezi kukaa tu alafu unaangalia chini na mwalimu anafundisha. Wewe ndio utakuwa ni mwanafunzi kweli? Na ukiangalia chini unapata wengine wamepata kanafasi ka kulala. Mimi nataka niwaangalie kwa macho na ninyi mniangalie kwa macho. Ukiangalia ukiona unaangalia chini, nitakuuliza swali moja. Unafanya kazi gani ya usiku? Si mnajua? Kama wewe ni nurse, ulikuwa unatibu usiku, nitakuelewa.
Kama wewe ni askari ulikuwa unashika doria, unaelewa? Kama wewe unafanya ile kazi nyingine ya kuruka na kugonga milango usiku, si mnafahamu? Sasa usieleweke vibaya. Kanisani kaa
Chonjo.
chonjo. Kaa chonjo. Kama una shida na kulala usiku, utuite tuje tukuombee uanze kulala. Lakini hapa hapa, especially kama wakati nimesimama hapa, siwezi kukuruhusu. Siwezi kukuruhusu. Nitakuona tu nikwambie wewe, amka, utusalimie, utuambie kwamba usiku ulikuwa wapi? Usiku ulikuwa wapi? Tunasonga. Sasa mwanamke huyu amebatizwa. Fungu la 15. Amebatizwa na nyumba yake. Biblia pia inatuambia mwanamke huyu alikuwa mwinjilisti hatari. Tumeitwa ili tusiwe tu washiriki kanisani, lakini pia tuwe wainjilisti shupavu. Angalia mwanamke huyu anabatizwa, lakini pia anabatizwa na nyumba yake
Yote.
yote. Lakini sasa mahali ambapo tunaelekea ndio imebeba sasa mada ya siku ya leo. Biblia inasema akajaribu kuwasihi Paulo waingie nyumbani kwake, akawafadhili, akawalishe. Anajaribu kushawishi. Unajua ile kushawishi wakati mwingine hakufanyi kazi. Wakati mwingine wakati tuko kwa huduma tunasema niko na haraka, ninaenda wapi? Ninatoka wapi? Ninaenda kwingine. Sasa Paulo alikuwa ni mtu pia wa haraka, anaenda kufanya kazi kwingine.
Ingine.
Mwanamke yule akamwambia, kama umeona mimi ni mwaminifu, sharti. Biblia inasema kwamba akamshurutisha. Akamshurutisha. Let me tell you, lazima utafute fursa ya kukaribisha baraka nyumbani kwako. Wakati mwingine ukiambia watu juma la maombi limefika, nani atachukua mgeni? Kila mtu anaangalia wapi? Anaangalia chini, na hujui kwamba pengine ulikuwa unapata fursa ambayo ingebadilisha mambo ambayo yameharibika pale nyumbani kwako. Hukujua. Mwanamke huyu alipoona kwamba haeleweki, haeleweki, anajaribu kujieleza kwamba sasa basi kama Mungu ameniona mimi ni mwaminifu, basi si ni wafadhili nyumbani kwangu hapa, mule munywe, yaani kwa bajeti yake. Unajua hii bajeti sio ile ya kusema mgeni sasa anakuja juma la maombi, Bwana asifiwe. Nani anatupa korokoro moja ya mahindi? Nani ananunua kipande ya sabuni? Nani ananunua zawadi? Ni mtu mmoja anafadhili mgeni, amechukua mzigo.
Mzigo.
Kwa sababu anapoona kama haeleweki, Biblia inatumia neno anashurutisha. Sijui kama kushurutisha ni kuzuri, lakini kama unaona kuna neema ambayo unaweza kuipata na unaona unaweza ukashurutisha ukarimu, ndio sababu nilihabarisha somo kushurutisha kwa ukarimu. Kushurutisha. Kushurutisha Kiswahili chepesi ni kulazimisha, akawalazimisha. Sasa tofauti na leo hii, unaona watu wanasihiwa, wanaombwa. Kwa Kikuyu tunasema nkoge yobale. Nkoge yobale. Yaani unawasihi ili wawe wakarimu, unawasihi, haitoki ndani yao. Nakumbuka Waafrika walikuwa pia ni watu wa kushurutisha ukarimu. Wakati nilikuwa ninakuwa, nilikuwa ninaona mama yangu, ulipokuwa unakuja nyumbani, wakati huo unajua walikuwa wanatengeneza ile togwa, kwa mabano obosara, si ndio? Ulipokuwa unakuja kwa nyumba kwetu, na sio kwetu peke yake, ninajua ni kila mahali. Wakati huu mambo haya ni kama hayapo. Ilikuwa ni lazima ule kwa huo mji, Usipokula lazima upewe kitu ushikilie ukienda. Ukweli ama uongo? Yaani itabidi hata inaweza ikawa kesi, inaweza ikawa kesi. Kwani hauli hapa kwangu kwa nini? Miongoni mwa Wamasai ukienda pale anakukaribisha na kuletea maziwa na hutaki kunywa maziwa. Kuanzia wakati huo pengine hata urafiki huo unaweza ukavunjika, hata akakushuku kwamba yawezekana wewe ni mwizi. Kwa sababu anaamini kwamba sharti unywe yale maziwa yake. Kuna watu wengine walienda uinjilisti hapa Umasaini, na ninawaambia wale watu ambao wanaenda uinjilisti, sharti muwe werevu, muwe werevu, msitumie akili tu ya hapa kanisani. Unapokuwa unaenda uinjilisti pale nje, lazima uweke akili nyingine, sababu kwa Wamasai ukienda kusema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima. Unazungumzia Yesu ambaye alikufa kwa msalaba. Na Masai wanataka uzungumzie visa kama vya Samsoni, mtu ambaye alikuwa jasiri kupigana vita na anashinda. Soma visa kama hivyo, lakini ukianza kusema Morani eti aliuawa kwa msalaba, anasema basi huyu Morani bwana hakuwa na nguvu ya kujitetea. Huyu Morani aina gani? Tafuta mafungu ya kuambia nini Masai. Yaani siende tu na mafungu hivi hivi alafu Masai amewachinjia nini mbuzi. Chinja mbuzi, alafu sasa hata amewachinjia mbuzi na wageni wangu wafanye nini wale? Wageni wakasema hey, hatuli nyama. Haya, tumechinja mbuzi. Tumechinja nini?
Mbuzi.
Na unasema hauli, hawa wageni ni wabaya, toka kabisa, toka hapa, toka. Hatuwataki hapa. Tumechinja mbuzi, hamuli, mnakula nini? Hey, mimi sili nyama, lakini katika huo muktadha, kwa sababu sijakatazwa na daktari, mimi nimeamua kwa sababu ya afya yangu mwenyewe. Nikienda uinjilisti kwa Wamasai waniletee maziwa, nitawaambia vile watachemsha maziwa yao nitakunywa. Mimi maziwa pia ninakunywa kwa Viusasa, nyama pia ninakula kwa Viusasa. Sababu nimegundua magonjwa mengi yanapatikana kwa ulaji wa hiyo vitu viwili, na upende usipende, kama unavipenda utakuwa matatizo ya tumbo hayatakuishia. Mimi matatizo ya tumbo nayasikia kwa Viusasa. Sasa nilikuwa nazungumzia ukarimu. Waafrika walikuwa ni wakarimu, wakarimu, lakini kwa sababu karne hii mambo yamezidi kubadilika sana, watu si wakarimu tena, inabidi wahimizwe kuwa wakarimu. Tunasonga. Mwanamke mwingine ambaye anashurutisha, mwanamke mwingine ambaye anashurutisha ukarimu ni nani? Wafalme wa Pili 4 fungu la 8, Biblia inasema hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo. Wacha tushikilie hapo kidogo. Mwanamke mmoja mwenye Na yule mwingine Lydia alikuwa ni mwanamke aliyekuwa anafanya
Cheo. Biashara.
biashara, na sifa zake tumezipata. Kumbe kwa familia ni muhimu watu wawepo ambao wako na akili, ambao wanaweza kujua namna ya kukaribisha baraka.
Baraka.
Unajua, unaweza ukapata kwa familia uko na mume na mke, wote wanafanana, roho ngumu, roho ngumu. Kitu wakitaka kutoa wanatoa kana kwamba ni ile sponji ambayo imeisha maji, lazima ifinywe. Ama ile Colgate ambayo unafinya inabidi urarue pale kwa mdomo ndio dawa itoke, pengine uchukue mswaki ndio upake pake kadawa katoke kidogo kidogo. Mwanamke huyu anayetajwa aliyekaribisha Elisha, Elisha pia na yeye akaonekana kama ana sita sita. Naomba usikilize kwa makini, wala si kwa maskini. Biblia inasema hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko Kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula, akamshurutisha, akamlazimi. Inamaanisha pengine alikuwa anapita pita, pengine hataki kula, pengine ameingia kwa nyumba, lakini anasema niko na haraka, nataka kwenda sijui wapi. Akamwambia uongo, haitawezekana. Lazima ufanye nini? Ule hapa. Biblia inasema baada ya siku kadhaa akawa anaona huyu mtu wa Mungu anapita pita hapo. Unajua kuna wanawake wako na akili hata kuliko wanaume. Bwana asifiwe.
Amen.
Wanaume msifikiri ninyi peke yake ndio mko na akili. Akamshauri mume wake, akamwambia inaonekana huyu mtu bila shaka huyu ni mtu wa Mungu, vile ninamuona huyu ni mtu wa Mungu. Akatoa pendekezo, na hili pendekezo tunalisoma fungu la 10 inasema hivi, tuanzie fungu la 9. Inasema, na yule mwanamke akamwambia mumeo, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Fungu la 10. Na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda. Wageni huwa wanahitaji nini? Hata wakati mwingine tunapokuwa tunajenga, wakati mwingine hatujengi tukiwa na mawazo ya kwamba mgeni atawahi kututembelea, na ndiyo sababu mgeni akija unaanza kuwa na wasiwasi kwamba huyu mgeni atalala wapi? Unaanza kuwa na wasiwasi. Ehe, sikiliza, anasema, anapendekeza mwanamke huyu ni mwerevu ama si mwerevu?
Mwerevu.
Mwerevu. Ukiona kuna baraka ambazo unafaa kukusanya, ujue namna ya kuzikusanya. Sasa inafaa kwa familia mtu mmoja awe mwerevu, aidha awe mwanamke awe mwanaume, lakini mkifanana wote ambao mioyo yenu ni migumu, nani ataokoa mwingine?
Mwanaume.
Familia zingine hazija nawiri, familia zingine hazijabarikiwa kwa sababu mtu hajapatikana mmoja ambaye anaweza kutoa mapendekezo namna baraka zinaweza zikakusanywa ziletwe katika familia. Hajapatikana mtu mmoja, hajapatikana. Ehe, akapendekeza akasema, kwa sababu mtu huyu imebainika waziwazi ni mtu wa Mungu, basi tumtengenezee ndani ya hii ghorofa yetu, tumtengenezee chumba, na ndani yake tuweke kitanda. Ndani si kitanda atakuwa analalia, ndani yake tuweke meza, ndani yake tuweke kiti, ndani yake tuweke taa. Sijui mgeni ni yule wa kusoma alafu ahubiri. Alafu si atakuwa anakula chakula, si tutaweka hata godoro juu ya kile kitanda, ama atakuwa analala kwa kitanda ambacho hakina godoro. Angalia huyu mwanamke. Mwanamke huyu akaona huyo huwa anapita pita, lakini sasa anahitaji afugwe, anahitaji afugwe. Kiingereza ningetumia Kiingereza kizuri, I want to domesticate this blessing. Kiingereza hizo ni kitamu tena zaidi, lakini kwa lugha ya Kiswahili nitasema tu kwamba ninataka nifuge hii baraka. Unajua wakati ng'ombe wa gredi unataka kufuga, unafuga ng'ombe wa gredi kwa nini? Unataka ukamue maziwa mengi.
Mengi.
Sasa mwanamke akasema hapana, no. Huyu ili nipate baraka ambazo ni maximum charity, I have to domesticate this blessing. Watu wengi hawajui namna ya kufuga baraka ndani ya maisha yao, ndani ya familia zao. Matokeo yake mwanamke huyu hakuwa na mtoto. Biblia inataja hakuwa na mtoto. Unajua kuna wakati mwingine katika maisha unaweza ukawa na vitu Una pesa. Kuna watu wako na pesa, wacha niwaambie. Watu wako na pesa, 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 pesa. Sio shida. Wakati wewe watu unasumbuka vile unapata pesa, wengine kupata pesa si shida, wanapata kwa urahisi, ama wanavitega uchumi wanapata, lakini wana matatizo mengine ya kwao mazito ambayo hayawezi. Sasa alipoingia pale, the blessing has been domesticated. Baraka ile sasa imefugwa, sio yeye kupita. Hapana, amehakikisha amefuga ile baraka, ametengenezea yule mtu wa Mungu chumba, ni pendekezo ya yule mwanamke, kitanda kimenunuliwa, godoro imewekwa pale, meza, kiti na taa. Ehe, alafu akasema kitu, naomba usikilize kwa makini sasa maneno haya. Mwanamke akaambiwa ahadi inaingia kwa nyumba yake kwa sababu ya kushurutisha, kulazimishia baraka ya ukarimu. Fungu la 16 akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Miaka yake pia ya kupata mtoto ilikuwa imepita.
Pita.
Anamwambia, mbona unataka kunidanganya? Yeye alikuwa anafanya ukarimu, lakini hakujua kwamba ule ukarimu ungezaa matunda gani. Lakini akamwambia, next year a time like this, mwaka ujao wakati kama huu utapakata mtoto. Na unajua zile baraka zinakuja kwa fujo pia. Sio alishurutisha. Si yeye alishurutisha ukarimu. Hizi pia zinakuja kwa fujo. Huwezi kuzizuia, huwezi ukazizuia. Zinakuja pia kwa lazima. Mwanamke nakuuliza, alipata mimba ama hakupata?
Alipata.
Alipata mtoto? Hakupata?
Alipata.
Alipakata? Hakupakata? Kwa kushurutisha ukarimu. Ujue, tafuta fursa, tafuta fursa, tafuta fursa ya kukusanya zile baraka ambazo yawezekana zinakupita. Angalia hivi viti. Halo?
Yes.
Hivi viti ambavyo tumevisemea amina. Ndugu huyu ni fursa alitafuta ya kudomesticate
Baraka.
baraka. Na kitu kama hiki hakiwezi kikaenda bure, hakiwezi kikaenda bure. Alafu kesho ama kesho kutwa ukiona mtu anaenda anaanza kunawiri tena sana na kunawiri na kunawiri, wale watu ambao hawakujua namna ya kufuga baraka, ukarimu, wanaanza kusema huyu inawezekana huyu alienda Illuminati. Na wewe mwenyewe moyo ni mgumu kama yale mandazi yanaitwa kangumo.
Kangumu.
Sasa ukiona watu wengine wanafanikiwa, unafikiria Mungu hana uwezo, hana uwezo wa kubariki watu wake, na uwezo huo anao mkubwa sana kuliko ule wa shetani. Shetani hana kitu chochote cha kuwapa watu. Bwana asifiwe. Hii roho Bwana asifiwe.
Amen.
Na hii nyingine asifiwe.
Amen.
Ninaona kwa hii roho kuna mtu hajasema amen. Bwana asifiwe kwa hii roho.
Amen.
Amesema, nimeona amesema na akatabasamu. Amen. Na hii roho pale mwisho, Bwana asifiwe. Hiyo amen ni hafifu sana. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu ni pengine ni besi. Sawa sawa. Sasa fahamu, unajua kuna watu wanafanya vitu vya ajabu sana katika hii dunia ili watajirike. Nasikia kuna watu wengine wanafuga nyoka, kuna watu wengine wanafuga inaitwa frog. Frog ni nini kwa Kiswahili?
Chura.
Chura. Wanafuga chura. Watu wanafanya vitu vya ajabu, wengine wanatoa mpaka kafara. Nisikia mwingine alikuwa analisha baba yake amekufa, lakini mtu mwingine akatumwa hapo ndiye anafanya kazi, anaenda kulisha mtu, anapeleka chakula.
Lakini haoni mtu akipeleka chakula, akishatoka peleka sufuria nzima ya nyama na kitu katoka na imefagiliwa, akaanza kusumbuka. Huwa naleta chakula hapa, ni kitu gani kinakula chakula hiki? Watu wanafuga vitu vya ajabu ili wafanikiwe, vitu vya ajabu sana. Lakini Wakristo hawajajua how to domesticate blessings, bigger blessings katika maisha yao. Mwingine, mwanamke mwingine akawa hana mtoto, akaenda akanunua viti kama hivi, viti kadhaa vingi tu, alafu na yeye kuna vitu vingine sasa hata ni sadaka hiyo tu inakaa tu kama maombi pia. Akapata mtoto kwa sababu alinunua viti vya watoto. Kwa hivyo pia ndani ya sadaka kuna vitu vingine ambavyo kuna miujiza ndani yako. Watoto wale ambao wamekuwa watovu wa nidhamu, wale watoto wamekuwa watovu wa nidhamu. Ita watu wa kuombea alafu utoe sadaka. Hivi vitu hamvijui. Wakati watoto wanaenda kufanya mtihani, toa sadaka. Wakati watoto wanaenda shuleni form 1, wanaenda kujoin form 1 for the first time, wanaenda kukutana na watu ambao wamefanya ibada ya mizimu mbalimbali, wamedomesticate vitu ambavyo ni miujiza ya shetani. Wakikutana na huyu mtoto wako ambao wewe mwenyewe haujawahi kudomesticate, haujawahi kushurutisha baraka ije juu yako, watalemewa. Nakwambia watalemewa. Mwanamke yule kwa sababu aliingiza ile baraka, next year ikatangazwa kwamba mwaka ujao wakati kama huu mtoto atazaliwa kwa hii familia. Hivyo basi ninasema nini? Tafuteni fursa, tafuteni mwanya, tafuteni nafasi katika maisha yako ya kudomesticate baraka ya Mungu katika maisha yako, katika utume wako. Tunasoma fungu la mwisho kwa sababu ninaona wengi mnaniangalia na macho ya huruma ili tupate kumaliza. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 18 fungu la pili. Tutaanzia fungu la kwanza. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake, naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Unajua nyimbo za Kristo zingine ambazo tunaimba hapa huwa hatujui hata maana yake, tunaimba imba tu kwa sababu hatuna ufahamu wa kutosha. Wimbo namba 22, tuliimba wimbo namba 22, ulikuwa unasema usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Ehe, sasa wale walikuwa wanapita, akakimbia, akakimbia, akawakaribisha nyumbani kwake, na hakuachia hapo. Akasema hey, hapana, kondoo aliyenona, mnyama aliyenona mwororo, ndama aliyenona mwororo, akachinja, kaunga pia kakawepo. Wale watu wakala, baada ya kula wakufurahi. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua baraka ukiona zinapita unakimbia unazikaribisha, hauziachi zipite. Nasema sasa karibu wakala, alafu pia wakatoa tamko.
Tamko kama lile lililotamkwa kwa yule mwanamke Mshunami, likasema, tumeangalia kwa hii familia, ninyi ni matajiri, unajua kuna watu wako na vitu, tumeona mko na kila kitu, ng'ombe mko nao wengi, lakini hamuna mtoto wa ahadi. Mwaka ujao wakati kama huu. Na pia Sara akacheka. Ndio maana ya Isaka akacheka. Mimi bikizee nipate mimba na nimepita umri wa kupata mimba, menopause nilikwisha pita kitambo. Hai, akacheka. Maana ya Isaka ni kicheko. Akacheka. Yaani baraka ukijua namna ya kuikaribisha, hakuna kitu ambacho kitazuia ile baraka na matunda yake kutokea. Kitatokea tu tena kwa lazima. Adui wako wapende
Asipende.
wasipende, wataendelea kushangaa tu kwamba hii ni familia fulani ile ilikuwa ama imetokeaje? What has happened? Watu wengine hii nataja sasa kwa kupita. Luka 24 fungu la 29, 30 na 31. Unakumbuka kile kisa, watu walikuwa wanatoka Yerusalemu wakienda kijiji kimoja Emau. Sasa walipokuwa Yesu amewakabili njiani, wanazungumza habari za Yesu. Mmoja wa wale watu alikuwa anaitwa Cleophas. Anazungumza habari za Yesu. Unajua kuna wakati mwingine unaweza kuwa unazungumza habari za Yesu, ukaimba habari za Yesu, ukahubiri habari za Yesu. Wewe ni muumini, unajiita wewe ni Mwadventista wa Sabato. Unaamini, umeamini tu sana. Lakini not until you learn how to invite blessings, hazitakuja. Hazitakuja. Lazima ujue mbinu za kukaribisha hizo baraka. Sasa Yesu alipowakabili wale watu akawauliza, mnazungumza habari gani? Wewe ndiye mgeni tu katika Yerusalemu, hujui mambo yaliyotukia siku yapata siku tatu zilizopita. Wakamwona kama mwehu, lakini Yesu akaendelea kuwafunulia maandiko ya kale vile yalivyoandikwa na manabii, vile Masihi angeuawa alafu afufuke. Mioyo yao ikaendelea kuwaka moto, lakini hawakuelewa. Lakini walipofika sasa njia ya kuelekea nyumbani mwa wale watu, akasema usiku umefika. Wale watu wakapendekeza, usiku umefika, tunaomba uingie nyumbani kwetu, ulale, ufadhiliwe kutokana na dunia ya majambazi. Yesu alipoingia pale, Biblia inasema walipokuwa wameketi. Bwana asifiwe hapa mbele.
Amen.
Weka mikono vizuri kwenye kiti. Bwana asifiwe pale nyuma. Amen. Haya, walipokuwa sasa wanakula, wameketi chakulani, wanakula. Biblia inasema macho yao yakafunguliwa, wakapata kuona kwamba walikuwa kwa huu muda wote mrefu wakitembea barabarani, walikuwa wanazungumza na Yesu, lakini hawakujua kwamba ni Yesu. Kuna uwezekano ukawa unaimba kuhusu Yesu, ukawa unahubiri kuhusu Yesu, not until utamkaribisha Yesu aingie mule na yeye, macho yako ndiposa yatafunguliwa. Macho yako yatafunguliwa kufanya huduma. Macho yako yatafunguliwa upate kujua namna ya kuwa mkarimu. Macho yako yatafunguliwa upate kufanya huduma mbalimbali. Macho yako yatafunguliwa hata ujue namna ya kufanya biashara, namna ya kufanya vitaka uchumi. Macho, baraka kwa kushurutisha. Mchana huu wa leo, wangapi pamoja nami wanapendezwa Kwamba mioyo yao iinuliwe, wajue namna ya kutafuta fursa, nafasi, mianya katika maisha yao, popote pale ambapo utakuwa unafanya shughuli zako, ikiwa ni kazini, kanisani, nyumbani kwako, tafuteni fursa, namna ya kufuga ukarimu ambao utaleta baraka kubwa katika maisha yako. Ningetoa mifano mingi, lakini kwa sababu ya muda, somo libarikiwe kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Haya, simama.